Ikitokea mke na mume mmekosana, mkatengana kwa muda, halafu baadaye mkaja kukutana, mkaamua kuyarudisha mapenzi kwa hamjalazimishwa, kwa maamuzi yenu mkiwa na akili zenu timamu, mkaamua kuyarudisha mahabati yenu albahura.
Wenyewe mahaba baula.
Na hasa wenzetu wenye ndoa ya Kikristo ambayo huwa haiishi, ni ya milele, huwa kuna tatizo?
Hakuna. Na nyimbo zimeimbwa nyingi tu za taarabu zilizoeleza mambo hayo, taarabu za zamani zile.
Kwamba uimba basi, mbona unachosha bana?
Muda wa kuimba sina, huyu anasema
Ah,
Pita hata mistari
hekaheka ndefu.
pitia kwa mbali na mistari mitatu
mitatu, hata kwa pita
Twende.
usitole reference ambazo huwezi
hata kidogo. Mausna Abdul.
Nitawapa maneno baadaye.
hatutaki bwana.
Usiimbe, sema tu.
Maneno basi sema.
Maya maneno.
Muda unaopoteza usina muda unapoteza kila siku unapotezaga muda wewe, alafu unatuambia sisi
Umeona eh?
Usna.
unapoteza muda. Ah, usio unatuambia.
Basi ngoja tuendelee. Basi ngoja tuendelee.
Kuna nyimbo zinasema kakumbuka zabibu.
Zabibu, aha,
Si unajua ile amekumbuka utamu, amekumbuka sijui
Sasa ugumu ulikuwa wapi?
Yeah.
dhahabu.
Sasa ugumu uko wapi?
Sasa bwana, hili ambalo limetokea, mashairi yalipotea.
Ilipotea kichwani.
Hili ambalo limetokea ni kwamba mke wa ndoa ameenda kukutana na bi mdogo kwenye nyumba ya mumewe. Kwa mujibu kwa ndoa ya Kikristo, kwa mujibu wa mke mwenye mume.
Ndoa gani hiyo? Sawa.
Huyu mama bwana, nimezungumza naye kwa urefu sana ili hichi kitu kiweze kueleweka, kwa sababu nilipigiwa simu nikaambiwa njoo huku kuna hawara wa mume yupo nje hataki kuondoka, ameng'ang'ania kwenye nyumba ya mume wangu, kwa mujibu wa simu niliyopiga. Kwa hiyo wamekutana mke na huyo bi mdogo mwingine ambaye alikuwa yuko hapo. Lakini huyo bi mdogo kumbuke alitokea baada ya mume na mke kuwa wameachana. Kwa hiyo yeye akawepo pale katikati. Kwa hiyo mume na mke wenyewe wamefanya nini? Wamerudiana. Na ndipo heka heka ilipotokea.
Sawa. Huyu mume na mke walivyoachana, walikuwa wanaishi nyumba moja, ndio hiyo nyumba yao.
Aka wala alikuwa bado haja nani. Na hapo unajua haya mambo haya,
Hao yani kabla hawajaachana walikuwa wanaishi wapi?
walikuwa wanaishi kwenye nyumba yao nyingine, sio hiyo. Yaani baada ya kutengana hapo katikati kuna vitu vingi. Tena nataka hata hili jambo kisheria atusaidie. Yaani kuna vitu vingi vilipita. Baada ya huyu mama kuwa ameachana na mume wake, akaanzisha mahusiano huyu baba na mwanamke mwingine. Kuna vitu vyao ambavyo walivifanya. Ikiwepo sijui kujenga hiyo nyumba, sijui yani hapo katikati. Kwa sasa karudiana na mkewe. Kwa baada ya kurudiana na mkewe, mke wake sasa anataka, wamerudiana mapenzi, kwa anataka amiliki vitu vyote vya nini? Vya mumewe, kwa sababu yeye ndo mke wa ndoa. Pia na hili yuko sawa.
Yuko sawa huyu, yeah. Yuko sawa.
Tutajua pia kisheria haya mambo yamekaaje.
Yuko kwenye kisheria ndio yuko sawa.
Yuko sawa hiyo eh? Sawa, sasa tumsikilize mama anaanza kutuelezea kwanza alivyokuwa amekutana na mumeo, alivyooana na nini mpaka hili lilivyokuja kutokea, yeye hataki kutoka kwenye ile nyumba ambayo bi mdogo naye ambaye hajafunga ndoa, sio tumuite jina gani, anataka sasa na yeye pale kwenye ile nyumba anasema ni ya kwake. Msikilize mama akiwa anaanza ilivyokuwa.
Mimi ni mume wangu wa ndoa, nimefunga naye ndoa mwaka 91. Nimebahatika kupata watoto wawili. Baada ya hapo yakatokea mafarakano, ikabidi mimi nirudi nyumbani nianze kuishi mwenyewe. Baadaye nikarudi mjini kutafuta maisha. Nikaa tu nafanya shughuli za hapa na pale, nikafikiria na ndugu zangu na tuseme family friend ya mume wangu, hichi kitu hawakupendelewa. Kwa hiyo wakanisaidia kwa kiasi kikubwa sana, na wasimamizi wa ndoa ambao ni ndugu zake. Basi nikapata wazo la kwenda kusoma. Kwa hiyo ikabidi niende chuoni ile Mbula miaka 3 nikafaulu. Baadaye ndio nikapata kazi. Wakati yote ana fight haya maisha, ye yupo. Na huyu mwanamke sio alianza naye. Mwanamke alitoa mimi, aliachana naye. Baada ya kuachana naye akawa na mwanamke mwingine. Akawa na mwanamke mwingine sijui miaka mingapi, akaachana naye. Baadaye ndo akaja kukutana na huyu ambaye tunamzungumzia. Ameolewa na mtu mwingine. Nimeona kwenye dokumenti zake, kwa sababu kuna dokumenti mume wangu anazo. Ana mume wake anaitwa Hiduba Kile, ndo alifunga naye ndoa. Baada ya kufunga naye ndoa, sijui akazaa naye watoto watatu, sijui wakaachana huko, mimi sijui. Baadaye ndo akakutana na mume wangu. Kukutana na mume wangu wakati ule mimi ndo na fight
Ndio umekosana. Anasema yeye akaendelea kupambana na maisha na watoto wake baada ya kuwa ameachana na mumeo. Kwa hiyo akawa yuko na wanae na nini, anapambana.
Mimi naendelea kufight maisha na kusomesha watoto. Kwa hiyo nikaenda ofisini kwake. Fika ofisini kwake, naleta cheti cha ndoa. Wanashangaa, he, inakuwaje? Naambia ndio mume wangu wa ndoa anataka ada. Kwa hiyo alikuwa anatoa ada kwa nguvu vizuri. Watoto wangu wamesoma, mmoja amemaliza chuo kikuu anafanya kazi, na mwingine amemaliza masters. Watakuja hapo utawaona. Basi baadaye maisha yakaenda akaenda. Mkataba ukaisha, akapata kazi Tanga. Basi akaenda kuishi naye. Mimi mwenyewe kusoma, yani unajua fight. Unajua kufight kwa mwanamke, naweza kukuandikia kitabu.
Baada ya kupata kazi, kufanya kazi, nasoma na nafanya kazi mbili. Baada ya miezi 6 wakaniruhusu kukopa. Nikaanza kununua kiwanja Kigamboni na kuanza kujenga. Baada ya miaka 3 wakanikopesha tena, nikainua. Nilikuwa na kiwanja sehemu fulani hivi, nilinunua misugusugu sababu ya hii mikopo. Akaja mtu fulani hivi akataka ile eneo, watu wengi kama watu 7 hivi. Wakatupa hela kutosha, nikatolewa hapa nikapata hela kutosha. Kwa hiyo nikajenga fence pale, nikasimamisha nyumba, nikanunua na gari kwa hela nilopata kule. Maisha yakaenda. Sasa kule mume wangu ameishi naye, mume wangu kule kazi kaisha. Baada ya kuishi Tanga kule kazi kuisha, hali ikawa wesi. Akaamua kufanya nini? Kumwacha mume wangu kule. Akatoka na watoto watatu wale wa kwake. Akarudi naye mjini na akamwacha mume wangu kule Tanga.
Anasema alivyomwacha mume wake kule Tanga akiwa na mtoto ambaye alizaa naye pia huyo bi mdogo. Sasa anasema binti yake, huo ndio ukawa mwanzo naweza nikasema wa baba na mama kurudiana, baada ya binti kumwambia mama yake kwamba nataka niende nikamtembelee baba Tanga.
Sasa binti yangu mwaka huo akawa amemaliza form 6, akasema mama naenda kwa dadi. Ambia sawa, naenda kumsalimia dadi. Kufika kule Tanga kamkuta baba yake ana maisha magumu pamoja na yule mtoto. Akaja kuniambia. Nikamwambia si anayataka maisha haya. Mama mkwe wangu akaenda kuchukua yule mtoto. Mume wangu kakaa kule, kila anayeenda, jamani mbona tunamwona na maisha haya? Yani akija hapa mjini, yani kila mtu anamshangaa. Mume wangu ni mzuri, ni mweupe, lakini ikafikia mahali mpaka amecheka. Sasa anashindwa kwa sababu aliondoka kwa mbwembwe, alinifanya mbwembwe mpaka kunirudisha nyumbani. Kwa hiyo anaona aibu kufanya nini? Labda alikuwa anaona aibu, sijui. Basi siku zinaenda, siku zinaenda, siku zinaenda. Tena kila siku naomba na Mungu amenisaidia sana. Sasa kuna siku na shemeji yangu mdogo wake kwanza kabisa, sio mdogo wake. Mtoto wangu kipindi hicho alikuwa anasoma nje, akarudi ana vihela hela kidogo. Bila kuwa na hela hela, baba mtu akampigia mtoto wangu wa kiume, nisaidie hela. Ndio hapo tulipoanza. Akasema mimi sina hela. Akanipigia simu, mama, mama, dadi kanipigia anaomba hela 50,000. Mama naomba ukinani we mtumie tu usijali. Ameniomba namba yako hana. Nikamwambia sawa.
Baba akapewa namba ya mama. Na kama unavyojua habari gani ndio mwanzo wa kujuana. Hapo kwa muda mrefu, hapo muda mrefu baba na mama
Habari gani ndo?
Yeah.
hawajaongea nini tena?
Asante. Habari gani twende.
Ndio mwanzo wa kujuana.
Twende.
Hapo baba na mama miaka na miaka imepita. Baba
Labda nataka
Twende.
kivyake
kujua wamekaa miaka mingapi?
kwa kutengana
Na huyu bi mdogo, huyu baba kakaa miaka mingapi na huyu bi mdogo?
na bi mdogo hajajua ni miaka mingapi, lakini muda mrefu sababu ana mtoto ana miaka 7 sasa hivi. Yaani wamekaa na huyu mama na huyu mume wake wametengana muda mrefu hasa.
Fanya kama miaka 7 8 hivi.
Au 9 hata 10 inaweza ikawa imefika wao kutengana mke na mume yani. Kwa hiyo baba alivyopewa namba ya mama, wakati huo baba sasa ndio hana hela, ndio kumpigia sasa mama ndio mwanzo sasa.
Baadaye akanipigia. Nikamwambia nani unaongea? Mi baba Ide. Vipi? Niko kwenye hali mbaya sana, naomba nitumie hela hata 50,000. Nikamwambia sawa. Mimi kwenye simu nilikuwa nayo nikamrushia. Siku nyingine akaniambia hata kama 20,000, mimi nikamrushia. Kwa hiyo akajenga yale mazoea. Baadaye akaniambia mama kide, message ninayo. Kanitumia, rudisha moyo, yale yamepita, naomba turudiane. Nikamwambia tufanye mambo matatu. Yaani familia yetu imesambaratika sana. Kama umeona hilo ni sahihi, lakini tufanye mambo matatu kabla tujafanya yote. Cha kwanza kabisa twende kanisani. Cha pili, yale mambo yetu ya ugonjwa nini, nikamwambia hamna neno, mimi mwenyewe ndo kazi nafanya. Nikasema okay, kinachofuata na kuomba mume wangu kusanya watoto wote, wewe una watoto meza nje. Kusanya watoto, tukae na watoto. Wewe saizi umri umeenda. Usitegemee kwamba kaka yako au babako ukija kuzeeka atakuja kulea. Watakuwa kuja kulea hawa watoto wameingia nyongo kwa sababu wewe unahangaika tu. Akasema sawa. Yuko Tanga kipindi hicho alikuja. Mungu akitaka jambo lake, yani bila hata nguvu linakuja lenyewe. Sasa toka pale ananipigia simu ya amani tu, tunapigiana simu, umesikia? Sijui hivi na hivi, hivi na hivi. Basi njoo kweli nikamkaribisha Kigamboni kwa mara ya kwanza. Shahidi huyu mama. Tarehe 5 mwezi wa ngapi? Januari mwaka huu.
Kwa hiyo salam salam na nini, baba na mama, mama akamkaribisha baba Kigamboni, nyumbani kwake mama ambako alikuwa amejenga, ambako alikuwa anaishi na watoto wake. Sasa wenyewe wanasema na kawaida mama mwenyewe
Ni nyumba ambayo kajenga mwenyewe wakati wameachana.
kajenga mwenyewe. Sasa anasema kule Kigamboni mara nyingi huwa kila inapofika New Year, kumbe wenyewe wana kawaida ya kufanya sherehe, wanakuwa wanaalikana majirani na nini. Kwa hiyo kunakuwa na Mr and Mrs, Mr and Mrs. Japo yeye mwenyewe alikuwa hana mume, lakini pia alikuwa akijumuika na majirani wenzie.
Alikuwa na mtu anatambulisha au?
Alikuwa hana hata mtu anayemtambulisha, lakini sasa single kwa mara ya kwanza sasa mwaka huu baada ya tena kuwa ndo sasa yeye ameenda double baada ya kumkaribisha, sasa ndo anamkaribisha mumewe mara ya kwanza Kigamboni.
Kwa hiyo anakwenda yeye inakuwa single. Oh. Ameenda kama double.
Sasa karibu huku tunafanyaga sherehe na nini na nini, wakati huo mawasiliano yakiwa yanaendelea. Sasa baba na mama yamerudi.
So Kigamboni sasa hizi bwana, watu kila mtu na mume wake, si unajua tena mambo yake. Sasa katika ule mji, katika ile mitaa yote familia kama 40 50 hivi. Mimi na dada moja tuko masingo, mimi na watoto wangu na yule dada yuko single anafanya kazi TRA. Kwa hiyo tunaitwa tu wakuu wa kaya, wakuu wa kaya. Basi kwenye sherehe tunaenda tunajoin, lakini kila mtu na mke wake, kila mtu na wewe, tunafurahi kule, tunarudi. Kwa hiyo hiyo tarehe 5 ndio ilikuwa mwanzo, ilikuwa ndio siku ya sherehe. Nikamwambia baki ile huwa tunafanyaga sherehe kila mwanzoni mwa mwaka, njoo kama utaweza. Unaona, nitakuja. Basi wakati huo tumeshaliziana. Basi tumeshaliziana, nikamwambia kama unaweza kuhudhuria sawa. Akahudhuria. Kuhudhuria sasa tumefanya ile sherehe, baadaye tunatambulishana kwa sababu wageni wengi wanahamihamia, Mr. and Mrs. Kwa hiyo tukawa tunatambulisha, na mimi nikasimama, wakamuona mume wangu kwa mara ya kwanza kwa kipindi chote cha miaka 7 nilichoishi Kigamboni mwenyewe. Basi baada ya hapo
Kwa hiyo akalala siku hiyo Kigamboni.
sasa kipindi hicho, umesikia? Kipindi hicho kule mume wangu anakaa peke yake. Bibi akamkimbia, mume wangu ana hali ngumu, hana kazi. 4 years hayupo kule. Akaniambia ukipata off njoo Tanga. Nikamwambia haya. Kweli nikafunga, nikapata off mimi. Nikasafiri kwenda Tanga, akanipokea. Kwa kweli nilimkuta mazingira naishi sio mazuri sana, mpaka mchozi kanitoka. Nikamwambia mume wangu, ndo maisha unayoishi. Haya sio maisha kwa kweli.
Umeona? Sisi bado tunaendelea kusikiliza.
Kwa hiyo sasa baada
Mama alimkaribisha Kigamboni.
Yeah.
Na baada ya pale vile vile ikabidi na yeye akakaribishwe Tanga kule.
amkaribishe Tanga.
Akaenda, hali aloikuta mchozi umemtoka.
Kabisa. Na alivyofika kule mume akamuonyesha mke wake mali zake zote, vitu vyake vyote. Ndio mapenzi tena amesharudi.
Alivyonunua.
Akiwa huko Tanga, wakati yuko kwenye maisha ya Tanga.
Sawa.
Ananiambia, hey, mali nikakuonyeshe mali zangu. Nimefika sehemu, ana sehemu 4 tofauti. Hii sehemu nyingine aliweka bando, hiyo niliyofikia. Yuko peke yake. Huyu bibi alishahama siku nyingi. Akaniambia ngoja nikuonyeshe mali zangu. Tukatoka siku moja na pikipiki amenipakiza. Tukaenda kuona shamba fulani. Nikamwambia shamba langu, akanionyesha na wale majirani wanaolima pale. Shamba langu, mke wangu, shamba langu. Haya, tukarudi. Siku ya pili akanipeleka kwenye kiwanja. Basi akanipeleka uangalie sehemu ya kupita, naambia ndio. Kule kule Muheza huko. Kanipeleka akanionyesha mipaka na dokumenti. Basi karudi akasema sasa kule nimemweka mpangaji moja hivi, Mpemba moja hivi, twende kwenye nyumba niliyokuwa nakaa. Kwa sababu kukaa kwenye nyumba akashift nyumba kubwa tu amejenga. Kana nionyesha na kwa tukawa tunapanga mipango. Nikamwambia, akasemaje kuna Mwarabu mmoja anataka kununua hapa, kwa hiyo nikipata hela tu ninarudi mjini. Nikamwambia sasa tunafanyaje? Unarudi mjini unarudije? Tunafanyaje? Mimi nitarudi tu Kigamboni. Nikamwambia haina shida. Umeona? Nikamwambia kama unarudi Kigamboni haina shida. Basi akakaa pale akapata mteja, akauza. Akanipigia simu kwamba nini? Sehemu nimeshauza. Kwa hiyo akabeba mizigo yote. Basi sasa sijui waliwasiliana, sijui alikuja kuona watoto, sijui imekuwa kuwaje. Umesikia? Mimi ambapo sina habari. Huyu bibie baada ya kuona karudi mjini, halafu ameuza kule, kaanza kumfuata.
Mama anasema hakujua kama mzee mwenzie angerudia tena mambo ya kipindi kile. Alijua kwamba washapatana, washarudiana na yale mambo yamekwisha, wakae wale watoto wasubiri wajukuu. Maana watoto wao tayari wakubwa. Anasema ghafla tena akaanza kuona message za yule mwanamke, sasa anaanza Kumtumia message mume wake. Umeelewa?
Mm.
Maana kajua ashakuwa mkubwa mwenzangu.
Huyo bi mdogo sasa.
Bi mdogo kajua mkubwa mwenzangu kashatulia huyu. Kumbe do.
Nilikuwa sijui kabisa. Nikajua tu mume wangu amelizia amefanya nini? Huyu bibi sikanyaka vipi kama anaona na hela ndo kaanza za chini chini. Mimi kutokujua. Sasa toka amerudi hapa Kigamboni. Unaona? Sasa mwezi mmoja uliopita si unajua si wanawake unagundua unaona mbona toka ile tu nikamwambia mbona toka tumeanza tena mbona namuona yuko hivi. Sangine anakuaga siku moja kaniaga. Unaona naenda Mbezi kwa rafiki yangu hakurudi. Siku ya pili nikamwambia mzee mwenzangu sasa vipi? Nilikuwa nimekunywa sana huko nikashindwa kurudi. Nikamwambia umri huu unalala kwa rafiki, hamna kitu kama hicho. Akasema hamna shida, haya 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 basi akaishi. Kaniwekea question mark. Kila siku tunaenda. Kumbe huyu kasharudi na message ninazo. Kita hani nitumie sijui shilingi ngapi? Hani nitumie sijui tumie kodi ya nyumba. Hani sijui kitu gani? Nikasema nimefanya nini? Nimefanya nini? Kwa nini nimefanya hivyo? Kama vitu hivyo. Na yeye akasema basi kabisa. Nikasema hapo lazima nisali na kufunga. Kwa hiyo nikasema Mungu, nilikuomba mume wangu amerudi na mume wangu amerudi. Sasa hichi ninachokiona kitu gani? Mungu mapenzi yako yatimize. Unaona? Mimi nasali charismatic, naomba naomba na kufunga kila leo, kufunga namwambia Mungu, namwambia Mungu, namwambia Mungu. Basi labda ndo akaniongoza. Kuna siku nimenyaka message
Ila si wanawake tuna mapenzi sana jamani.
Hata wanaume wana mapenzi.
Hata shetani anayeogopa.
Hata wanawake tuna mapenzi sana kwa
Hata
Na
waume zetu.
wanaume wana mapenzi.
mara nyingi imetokea sana watu kurudiana mtu anapokuwa amefeli kimaisha, huruma.
Mwanamke anamrudia mume wake akiwa hana
Ndio
Na kuna
kitu.
inakuwaga hivyo.
wanaume ambao wanaweza kumrudia mke wake bila hata hajafeli, wana yuko juu kuliko mkewe na akamrudia, ni mapenzi tu.
Yeah.
10 kwa 1.
Hatujui 10 kwa wangapi.
Lakini mara nyingi wanawake si ndo tunasamehe.
Na tunasamehe katika dalili wakati mgumu sana.
Mgumu, si kama hivyo mumewe alikuwa hana hela kamsamehe.
Hata sisi tunasamehe kwenye wakati mgumu sana, kwa sababu unaweza kukuta mwanamke unampa kila kitu na bado akakufanyia ndivyo sivyo, nyumba yapo, gari yapo.
Na kama hivyo alikuwa anamuomba Mungu, unajua mama alikuwa ana hamu kweli mume wake arudi tena.
Hata sisi wanaume unaweza kuwa unamwombea sana Mungu mkeo.
Kumbe bado hajapona.
Mrudie bado. Bado.
Lakini kule Tanga sikamkabidhi vitu vyote.
Amekabidhiwa.
Vyote alivyotafuta akamkabidhi.
Yani amemuonyesha na akamkabidhi. Si ndio mapenzi alikuwa amerudi tena mke na mume.
Kamkabidhi na documents.
Kila kitu. Ghafla tu message zilivyoanza kuingia yule bwana tena ndio.
Sasa mke anakabidhaje document za nini wakati sijafa?
Si anaweka. Kwani si anatunza tu kwa ajili ya kumbukumbu zao.
Ila akafanya lamana we baba hapo.
Umeona?
Mm.
Sasa ndo akakuta message kwenye simu ya
Hapo tu kurudi kwa mkeo hujaona kama maana, ila mali ndo zamani. Wanawake mna roho ngumu nini?
Kamkabidhi mali alizochuma kumbe.
kamkabidhi. Umeona?
Ambapo mipaka ndo hii. Mambo ndo haya.
Sasa anasema alivyokuta hizo message akaona kama vile kuna mipango ya huyo mwanamke sasa wa mumewe kwenda kuhamia kwenye nyumba ambayo pia huyo mama alishaonyeshwa na mume wake.
Mm.
Uko Tanga sasa.
Hapa sasa ambao ndio yuko Tabata. Kaona hiyo mipango kwenye message kwamba kuna
Kwa hiyo bi mdogo naye akarudi kwa spidi na yeye.
akarudi baada, sijui sasa baada ya kujua kama karudiana na mkeo, baada ya kujua ndio hivyo kapata hela kama mke wake anavyosema hajui, lakini alikuwa anaona tu message.
Ndio, ajui. Lakini kashaanza kuona message kwamba yule bi mdogo naye anataka kurudi.
Anataka kurudi. Anataka kurudi, ehe. Kwa hiyo hapa akiwa sasa anataka kurudi na nini? Ndio ikabidi sasa huyu mama ashtuke kwamba huyu tena anataka kurudi tena, ana mpango sasa kwenda kupewa nyumba ya kuishi huko, ndo akanani. Msikilize mwenyewe.
wanafanya mipango kwamba huyu anataka kuja hapa. Nikashtuka. Nikasema mimi saizi mtu mzima wala kusema kwa mtu. Nikasema mimi saizi mshtaki wangu Mwenyezi Mungu na moyo wangu. Simwambii mtu, simwambii nini. Unaona? Nikanyamaza. Kuna siku tukawa niko off, tukatoka tukaenda wapi? Tukaenda Kimara. Mimi nikaendesha gari, tuko naye. Nikamwambia basi twende tukaona ile nyumba kule. Tukafika pale Buyu kwa mbele. Akagomba kweli kweli, kwa nini mimi nataka tuje hapa? Si kule kuna wapangaji tutamkutana. Nikamwambia si tunapitia tu kwenye nyumba yetu, kwani kuna shida gani? Haya twende. Tukaja mpaka hapa. Nimekwambia wapangaji wanarudi usiku. Nikamwambia sawa twende mume wangu. Aligomba, kwa hiyo Kimara hatukwenda. Tukarudi, nikamwambia okay. Mimi siku ya pili yake nikaja kwa siri hapa. Karudi hapa jioni mida kama saizi. Nikapiga hodi hodi karibu kwa sababu wapangaji hapa ni siwafahamu. Akasema mama anarudi saa 2. Kaenda kukaa pale, nikaa nakunywa maji, nimekaa mpaka saa 2. Nikaja tena nimemkuta mama.
Nikamwambia mama, unijui sikujui, ninaomba, yani mwenye nyumba hii ni mume wangu, lakini we mwanamke mwenzangu unisaidie, kwa sababu nimeshaongea na mume wangu, inaonekana kuhusu hii nyumba hii anakuwa mkali, kuna jambo. Kwa vile familia yangu ilikuwa inasambaratika, nataka kurudisha familia yangu tukae vizuri, na yeye kwa sababu amelizia, lakini huyu kaanza chokochoko. Kwa hiyo sasa mume wangu hatulii. Nikasema napo inabidi kutumia hekima tu, sio kugombana naye. Kwa hiyo mimi kila siku naumia, message zinatumwa nini nini, naziona, natulia tu, nasema Mungu wewe ndo unayejua.
Kesho tutaendelea na heka heka jamani.
Na huo ndo mwisho heka heka hii kwa leo.
Kwa leo.
Itaendelea kesho.
Kwa sababu heka heka ilitokea.
Hapa hapa kwenye leo tena. Heka heka imetokea.